Ibn Uthaymin msimamo wake katika mwandamo wa mwezi wa Dhulhijja, Waislam popote pale walipo duniani wanatakiwa wafuate mwandamo wa mwezi wa Dhulhijja. Waislam popote pale walipo duniani wanatakiwa wafuate mwandamo wa mwezi wa Dhulhijja. Waislam popote pale walipo duniani wanatakiwa wafuate mwandamo wa mwezi wa Dhulhijja. Nataka nikuthibitishie ya kuwa Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala katika masala ya mwezi mwandamo wa Dhulhijja ana kauli ambayo mimi kama mfuatiliaji na mwanafunzi wake,
Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen katika kitabu chake Majmuu al-Fatawa mujallad wa 20, Sheikh anaulizwa ikitofautiana siku ya Arafa kwa kutofautiana sehemu za mbalimbali katika miandamo ya mwezi, je, tufunge kwa kufuata mji ambao kwamba tuko ndani yake ama tufuate ru'ya na muandamo wa Haramain, tufuate Makka? Maneno ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen na usawa ni kuwa inatofautiana kwa kutofautiana miandamo. Kwa mfano, akatoa na mfano, sikize vizuri mfano. Ikiwa mwezi umeonekana katika mji wa Makka na ikawa hiyo siku ni siku ya 9, umeonekana wapi? Makka. Wamefika siku ya ngapi? Ya 9, ambapo kwamba ni siku ya Arafa kwao na ndio siku ya wukufu, Na ukaonekana mwezi katika mji mwingine mbali na Makka, kabla ya Makka kwa siku. Kuna sehemu wameona kabla ya Makka kwa siku moja, wametangulia katika kuona. Ina maana siku ya 9 ya Makka kwao itakuwa ni siku ya ngapi? Ya 10, wametangulia. Na ikawa siku ya Arafa kwao ni siku ya 10, yani siku ya Arafa ya Makka ambayo ni 9 kwao ni siku ya ngapi? Ya 10. Sikiza hukumu kwa uzuri ametoa Sheikh Ibn Uthaymeen. Haifai kwa wao kufunga siku hiyo. Ni 9 Makka, watu wako katika nini? Ibada ya Arafat kule, lakini kwao ni ngapi? 10. Anasema haifai kwao kufunga siku hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ni siku ya Idi kwa wao, madamu ni siku ya 10, hata kama Makka ni 9. Na vile vile lau takadiriwa kinyume sasa, kule wameona kabla ya Makka, sasa wameona baada ya Makka, kama ilivyokuwa hali kwetu. Wamechelewa watu katika kuona Makka, wameona mwanzo, kisha wao wakaona siku inayofuatia. Asema ikawa siku ya 9 Makka kwa wao ni siku ya ngapi? Ya 8. Hakika wao watafunga siku ya 9 kwao, sio ya Makka. Watafunga siku ya 9 kwao, ambayo kwamba inaafikiana na siku ya 10 ya Makka. Makka wako 10, lakini wao wako ngapi? 9. Watafunga lini? Watafunga 9 yao hata kama Makka ni 10. Hii ndio kauli ambayo kwamba yenye nguvu. Haya ni maneno ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen katika Majmu' Al-Fatawa mujallad wa 20, rudi utayapata.
kauli hii ninayo. Inawezekana wewe una kauli moja tu ya Ibn Uthaymin na mimi nina kauli nyingine ya Ibn Uthaymin. Hayo ameyasema pale alipoulizwa kutoka Pakistan na muulizaji mmoja,
Swali lilikuja kutoka Pakistani, watu ambao kwamba wanafanya katika ubalozi wa Saudia Pakistani, wanasema sisi tumetofautiana na Baladul Haramaini, tumetofautiana na Makka, tufate wapi? Nchi yetu Makka kule, ama tufuate huku ambapo kwamba tufanya kazi? Sheikh akawaambia wakadhalika yawmu Arafa ittabi'u albalad alladhi antum fi, fateni kule ambapo kwamba mlipo. Katika mujallad wa 19 safha ya 41 akasema wakadhalika yawmu Arafa ittabi'u albalad alladhi antum fi.
lakini miongoni mwa majibu yake akasema kama ifuatavyo.
أما بالنسبة لرؤية هلال الحجة فإن المعتبر بلا شك البلد التي فيها إقامة المناسك، فإذا ثبت الهلال فيها عمل به ولا عبرة ببقية البلدان، وذلك لأن الحج مخصوص بمكان معين لا يتعداه، فمتى ثبتت رؤية ذي الحجة في ذلك المكان وما ينسب إليه فإنه يثبت الحكم حتى ولو خالفه بقية الأقطار. نعم.
Anakusudia mwandamo wa Dhulhijja tuzingatie mwandamo wa Makka, kwa sababu Makka ndiko ibada ya hija hufanyika. Akasema fa idha thabata alhilalu fiha umila bihi, Mwezi ukithibiti kuandama ndani ya mji wa Makka ambapo ndiko kunakofanyika ibada ya hija, basi tunatakiwa Waislamu wote kufanyia kazi na kufuata muandamo huo wa Makka.
Katika Majmuu al-Fatawa wa Maqalat Mutanawia cha Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahmatullahi alayhi, mujallad wa 15 safha ya 79, lilikuja swali: je, miandamo ya mwezi inatofautiana? Na je, kuna tofauti kati ya Ramadhani na Adha? Yani je, Ramadhani twafaa kufuata miandamo ya mbalimbali, yani kila mmoja afuate kwao, lakini Adha lazima tufuate hujaji? Swali hili ameulizwa nani? Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahmatullahi alayhi. Rudi katika Majmuu al-Fatawa Maqalat Mutanawia safha ya 15 ama safha ya 79 mujallad wa 15. Sheikh anasema fa dhahir annahu la farqa baina Ramadhana wal Adha. Asema dhahir, wazi iliyoko katika sharia ni kuwa hakuna tofauti kati ya Ramadhani na Adha, fima a'lamuhu min ash-shar', kutokana na kile ninachokijua mimi kutokana na sheria. Amekataa kabisa Sheikh Abdul Aziz bin Baz kutofautisha kati ya Ramadhani na Adha katika kuangalia mwezi. Asema zote zaangaliwa nini? Zinaangaliwa mwezi.
Wala ibrata bibaqiyati albuldan, wala hakuna mazingatio katika muandamo wa mwezi wa Dhulhijja katika miji mingine. Kwa nini? Lianna alhajja makhsusun bimakanin muayyan, kwa sababu hija hufanyika katika eneo makhsusi maalumu, la yataaddahu, hata siku moja hija haichupi, hija haifanyiki eneo lingine isipokuwa ndani ya eneo hilo maalumu, nalo ni eneo la Makka. Fa innahu yaktadhi alhukm, anasema hukmu hapa ni kufata mwandamo wa Makka, hatta walau khalafahu baqiyatu alaqtar, hata kama miji mingine itakwenda kinyume katika mwandamo, yani mwandamo wake ukawa tofauti na mwandamo wa Makka.
Sheikh Hani bin Abdullah al-Jubair ni kadhi wa mahkama ya Makka, ameulizwa swali kama hilo, jibu lake asema fa idha kana almuslimu fi baladin yu'milu ru'yata ash-shar'iyya, ikiwa muislamu yuko katika mji ambao kwamba unafanyia kazi ru'ya shar'iyya, kuangalia mwezi kisheria, wa ya'tamiduha tariqan liithbati at-tarikh, na anaitegemea kama njia ya kuthibitisha tarehe, fa inna almuslima fihi ya'malu bimuqtada ma athbatahu almukhtasuna indahu, muislamu katika mji huo atafanyia kazi kile walichokithibitisha watu ambao kwamba wanafuatilia mambo ya mwezi. Asema wayasumu arafata yawma at-tasi', na atafunga Arafa siku ya, angalia mashekhe wanavyofungamanisha saumu ya Arafa na siku ya 9. Hivi ndivyo ilivyo. Rudi katika al-Umm cha al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu, tunaona anakuambia yawmu Arafa huwa al-yawmu at-tasi' wal-Eid huwa al-yawm al-ashir, siku ya Arafa ni siku ya 9. Rudi katika nini kwa Ibn Qudama al-Maqdisi katika al-Mughni anasema wa amma yawmu Arafa fa huwa al-yawmu at-tasi' min Dhul-Hijja, ama siku ya Arafa ni siku ya 9. Hakuna mwanachuoni anasema siku ya Arafa ni siku ya watu kusimama katika kiwanja cha Arafati, wanaifungamanisha na siku. Asema wayasumu Arafata yawm at-tasi, atafunga Arafa siku ya 9. Walau kana yuwafiqu fi Makka al-yawm ath-thamin au al-ashir, hata kama Makka itakuwa ni siku ya 8 ikiwa wao wametangulia kuona, ama ni siku ya 10 ikiwa wao wamechelewa kuona. Makka ni 8 ama ni 10, lakini kwenu ni 9. Utafunga lini? Utafunga 9. Haya ni maneno ya Sheikh Hani, kadhi wa Makka au mahkama ya Makka.